Mambo vipi mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kuzungumzia yaliyojiri huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya video ambayo inazungumziwa na watu wengi ni video ya mdada mmoja ambaye yeye ameamua kushow love na mwezi huu wa wapendanao kwa kuchora tattoo kifuani kwake ya jina la Jux na mwaka, yani tarehe na mwaka wa kuzaliwa wa Jux. Dada ajichora tattoo ya jina la Jux pamoja na mwaka wa Jux wa kuzaliwa kifuani kwake na anadai anampenda sana Jux. Mwezi huu wa wapendanao, mwezi huu wa makopakopa, tutaona mengi. Tumeanza na hili la Jux bana. Mdada huyu ameamua kushow love, kumuonyesha mapenzi ya dhati Jux, Juma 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 Jux kwa kuchora tattoo yake. Hebu achilia mbali maumivu aliyoyapata. Huyu mdada anaonekana ni kweli anampenda Juma Jux mpaka kufikia hatua ya kuchora tattoo kifuani ya neno I love you Juma Jux, African boy, ndo ameandika hivyo. Akaandika tarehe 1 ya mwezi wa 9 1989, mwaka ambao amezaliwa Jux bana, ameuchora kifuani kwake. Lakini wadau mbalimbali wamekuja wakaendelea kuzungumzia issue hii, wengine wakisema kwamba huyu dada mpenzi wake akiona video hii au akimwona amejichora jina la Jux kifuani kwake atamchukuliaje? Yani atajifikiriaje? Hebu assume ni wewe, sijui ni mpenzi wako, sijui ni nani yako, amechora jina la msanii kifuani mwake kuonyesha mapenzi yake ya dhati kwa msanii huyo. Je, wewe utamchukuliaje? Wewe utachukuliaje kitendo hicho? Lakini tukasema isiwe kesi, acha tukusogezee moja ya video hiyo ambayo inamuonyesha dada huyo akiwa amechora tattoo yake safi kabisa katika kifua chake. Na tukirejea tutasoma komenti za wadau.
So Juma Jux amechorwa kwenye mwili wa huyu dada na hapo chini kuna mwaka wake wa kuzaliwa Jux. So tumsikilize dada yetu hapa anasemaje kuhusu kumchora Juma Jux kwenye mwili wake na kwa nini amemchora. Mambo vipi sister?
Safi.
Unaonaje maumivu ya tattoo?
Kiasi chake.
Maumivu ya kiasi chake. Unaweza ukaniambia kwa nini umemchora Jux kwenye mwili wako?
Nampenda.
Unampenda? Yaani shoti kwamba unampenda.
Nampenda. Penda.
Kuna kupenda kwa aina mbili, kupenda kwa mahusiano ya mapenzi na kupenda kwa kumpenda kama msanii wako.
Nampenda kama msanii wangu. Nampenda toka muda, ni muda. Nampenda sana.
Au si? Kwa hiyo leo hii akija hapa Jux utamwambia hivyo hivyo kama unavyoongea kwenye mtandao kama hivi.
Yeah, nampenda ndio.
Na okay. Sawa. Jux, kama unavyomuona dada yetu hapa anatokea kukupenda, yani anakukubali katika Tanzania hii wasanii wako wengi sana lakini ametokea kukupenda wewe Jux. So dada ameamua kujitolea kama hivyo jamani.
Nafikiria umetazama moja ya video hii hapo ambayo nimekusogezea, ukimwona mdada huyo akizungumzia hisia zake kwa mwezi huu wa wapendanao Valentine Day, tukiwa tumeingia mwezi wa pili ambao ni mwezi wa wapendanao, ameonyesha hisia zake kwa msanii Juma Jux kwa kuchora tattoo yake safi kabisa katika kifua chake. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba kwenye siku zikinistaliti ukanipeleka kwenye huu ujinga na kuhama. Oh, unamaanisha huyu dada itakuwa akapiga zake konyagi zimemsaliti zikampeleka kuchora tattoo. Lakini huyu hapa alikuja bangi hiyo akaweka emoji za kucheka. Lakini swala la afya ya akili lizingatiwe sana. Swala la afya ya akili lizingatiwe sana. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, kuna mwanaume atakuja kuoa hapo, ila wanaume wanavumilia, wakifika mbinguni wapewe Azam Cola na chapati. Oh. Eti kuna mwanaume anakuja kuoa hapo, ila wanaume wanavumilia, wakifika mbinguni wapewe Azam Cola na chapati. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, ziwa limeshuka kama bendera. Ziwa limeshuka kama bendera, kaeka emoji zake safi kabisa za kumnyoshea mikono. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake safi kabisa akasema hivi, na hilo Na hilo ziwa lake mporomoko, mwanamke hana haya huyu. Na hilo ziwa lake mporomoko, mwanamke hana haya huyu jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, atandikwe makofi huyu dada. Lakini huyu hapa, lakini hampati, lakini hampati. Lakini huyu hapa njaa mbaya jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, hilo ziwa sasa, akaweka emoji za kucheka, sijui Tanganyika ama la Buza, sijui la Tanganyika ama la Buza. Lakini sasa mbona ndala Mwajuma ndala ndefu? Sasa kwa nini Mwajuma ndala ndefu? Watu wanaoji mambo, watu ni wachokozi sana. Lakini huyu hapa, ile nilichoona mimi ni titi tu, lakini huyu mwingine huu mwaka ndo kazaliwa, huu mwaka ndo kazaliwa au JUX ndo kazaliwa huo mwaka. Huyu dada nilishampita naye, nilichora pale kati kamchora jamaa yake. Nilichoona pale kati amemchora jamaa yake. Lakini huyu hapa alikuja akasema ukikosa kazi jamani ya kufanya. Lakini huyu hapa alikuja akasema na hilo nyonyo kitonga vipi? Lakini komenti lo, lakini da amefeli sana, lakini hiyo ni muongo huyo. Lakini asubiri kozi ya komenti iwe. Lakini huyu hapa watu wanatafuta kwenda mjini kwa nguvu sana. Du, mimi siwezi kuchora tattoo na maumivu hayo yote. Du, ehe, msanii mwenyewe hanijui wala hawezi kuja kunionyesha mapenzi ya dhati. Lakini ukidate na demu wa mtu huyu jamani. Lakini huyu hapa alikuja, huyu kwanza boyfriend yake kama anaye bora aachane naye. Kwanza huyu boyfriend wake kama anaye ni bora aachane naye. Watu wamezungumzia issue hii, hebu na wewe ninakusihi uandike comment yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online kwa kituo chako pendwa kabisa cha kupatia umbea wako, lakini kama huja subscribe channel yetu, fanya kusubscribe kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo iguse mara moja tu, utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu punde tutapokuwa hewani. Safi Online ndo habari ya mjini.